Tunaogeshana dawa. Jioni ilivyofika nimeogeshwa dawa vizuri, kwenda kupaka tena, kuingiza dawa mradi iingie mpaka ndani, Yani nyota iwake, yani akikaa kule tena wewe tena muda wote yani muda wote afikirie tu Mwajuma, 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 Mwajuma.
Nyota iwake. Hasani akufikirie wewe,
Na mwenyewe mujibu wa yule mganga alisema ni dawa yangu mimi siku 3 tu yani Mambo yanakuwa safi.
mambo yanakuwa safi kabisa.
Sasa nashangaa hizo ndani ya siku 3 bado yani ni mwazi Hasani, nashangaa na mwaza yeye. Mpaka nikawa najiuliza kwa nini namwaza huyu mganga? Kuna nini? Kumbe ndo alikuwa ananiwekea si vidawa vyake yeye mwenyewe ni mwaze yeye. Imadi tena kule penzi life niendelee na yeye. Basi hiyo jioni ambayo ndo ananipaka dawa tena tukaendelea mambo yale yale.
Chagama.
Ehe, akaniambia sogeza mguu huku na huu mwingine mguu mwingine eka huku. Mimi tena nafuata tena kila anachoniambia mimi nafuata.
Afu kimoyo moyo unapenda.
Afu kimoyo moyo tena yani kama ananiingia sasa. Basi mganga kweli akaika ile dawa. Sasa hiyo siku hiyo ya tatu ya anaweka hiyo dawa akasema leo simwachii. Leo namng'ang'ania. Nikasema yani leo huyu namng'ang'ania simwachii. Kweli kaika ile dawa, kaika ile dawa kamaliza sasa. Yeye anataka kutoka tu, nikamwambia we sikubali. Naomba tu tuendelee.
Ukamwambia mganga tuendelee.
Nikamwambia tu naomba tuendelee.
Ujasiri unautoa wapi?
Mimi kukata kwenye Nakwambia kunikuta kwenye sekta zangu mkavu balaa.
Hauogopi mizimu?
Yaani sijali hata lolote. Basi nikamng'ang'ania mganga, wewe vipi mimi nakupaka tu dawa, wewe mbona ning'ang'ania? Nikamwambia mimi yani nataka. Nikamwambia mimi nataka, so nipake tu dawa afu utoke, mimi nataka. Unataka nini? Nikamwambia nataka hivyo hivyo. Tuendelee kupaka na dawa. Basi kweli mganga akajifanya kama hataki, anakataa kataa, lakini akakubali. Tukaendelea tena. Kuendelea tukaenda zetu kama 3 hivi.
Mimi na yeye Mwajuma huyo.
Basi kaja tena siku tena achukua mavyumba.
Mkalala wote.
Tukalala wote mpaka asubuhi.
Hiyo siku ya ngapi?
Hiyo siku ya tatu, hata siku ya tano, hata siku 4 hazijaisha.
Katika harakati za kumrudisha Hasani, kumbe ni harakati za kumsahau Hasani.
Yaani nakwambia makubwa. Basi tukalala mpaka asubuhi. Kulala mpaka asubuhi tumeamka. Tukaendelea mambo mengine tena, nikawa tena kama mama mjengo.
Mganga alikuwa hajaoa kumbe.
Mganga mimi sijui kama alioa, sio hajaoa, mimi sijui. Lakini tulipoenda hapo tumeona hamna hata mwanamke. Ina maana tu watu wanakuja wanatibiwa, wanafanyaje? Wanaondoka. Sasa mimi tena nikawa mama mjengo. Kila akija mgonjwa kutibiwa mie tena haya kachemshe nyungu, mimi tena naenda kuchemsha. Kafanya hiki, mimi tena naenda kufanya. Yaani nakwambia mpaka Hasani nimefanya nimemsahau. Nikaona tena huyo mganga mbona ananilizisha? Yaani nirudi tena kwa Hasani maana alivyonikashifu nakwambia mbele za watu.
Alikukataa mbele ya kamera.
Yaani mbele ya kamera. Mpaka nikaona aibu na kilio shu.
Mwaga machozi kabisa.
Ndio nikajiuza yule akuniliza mimi. Sasa nishapata kiboko yake. Tena huyu mganga huyu nambeba nampeleka napokaa mimi nakaa naye.
Na ukipenda waga unahudumia.
Yani nachanganikiwa. Basi ndio tena tunaishi pale kupika na kupakua. Sasa siku ya Damina akapiga. Halo. Vipi safi. Mbona urudi na unipi mrejesho wote?
Hapo siku 7 zimekatika hujarudi.
Yaani hapo siku 7 zimekatika mimi sijarudi. Na wala sina matarajio ya kurudi. Ndio ananiuliza mbona hujarudi? Vipi? Nikamwambia wewe acha tu Damina. Yaani mwenzio sielewi uelewi nini? Nikamwambia ni sielewi mimi, kifupi nimemuelewa mganga. Akacheka Damina akasema ni wewe. Basi ushapata vitu vyako hapa. Nikamwambia ni vitu vyangu nishavipata. Kwa yani kuachana naye siwezi.
Haiwezekani.
Yani siwezi kuachana naye. Mimi ndo nishakuwa mama mjengo tena na mimi ndo nishakuwa mke wa mganga. Damina akacheka pale akasema haya bwana sawa. Basi si penzi letu likaendelea. Penzi paja. Nakwambia mapenzi, nakwambia yani yule mganga alikuwa kachanganyikiwa sana, mimi nikaanza kumpa vitu vyangu.
Kwanza kumuonesha ufundi.
Hii nilikuwa namuogopa ogopa. Kwa hiyo mimi sasa nikaanza kumpa vitu vyangu. Basi
Nataka unipe kabla hatujafika huko, nataka unipe utofauti ambao upo kati ya Hasani na mganga. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo ulikuwa umemsifia Hasani kipindi kile, Ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba ni ngumu sana kupata mwanaume ambaye atakuwa na viwango vikubwa kumliko Hasani. Kwa nataka uniambie ubora wa mganga pia ambao umekufanya uone Hasani sio chochote sio lolote. Tofauti zao wamezidiana nini?
Sasa mwanzo kwa sababu nimetembea na Hasani, watu wengine bado sijatembea nao. Kwa sasa nikamwona kama yule Hasani yani anajua. Yani tuseme sijui yani sio niongeeje. Tuseme yani hapo mpaka nashindwa niongee vipi.
Jitahidi. Mwajuma, umeanza lini kuna aibu wewe? Wewe na aibu wapi na wapi?
Yani shida yako mpaka mimi nifunguke tu.
Unaweza kufunguka lakini hata kwa mafumbo pia.
Mimi sitaki leo bana. Basi nikaona yani yeye ndo mtu anaonifikisha, maana Hasani yani akipanda kapanda.
Hasani.
Yani dakika 90 kama za mpira. Sasa nikakuta yule sasa mganga yani ndo ana balaa. Yani kuzidi Hasani. Yani nakwambia sio ana mguu wa mtoto.
Wewe mganga.
Na mimi tena nikawa navumilia hivyo hivyo. Maana kumpenda nampenda, tena nishaanza kumpenda mganga, maana mimi ugonjwa wangu yani nikikutana na vitu vyangu yani napenda. Yani nachanganikiwa sielewi.
Ndio.
Yani ndio tofauti wao huo.
Na kwenye muda wanaokaa wapo sawa.
Mganga kamzidi kidogo Hasani.
Hasani dakika 90, mganga kwa anakaa
Sijui 180.
Na zote unavumilia.
Sasa fanyaje na mimi nimependa, navumilia mwenzio, yani sichoki. Sichoki, yani unavyoniona sichoki.
Ndio.
Ndio hivyo. Penzi yetu linaendelea na mganga yenyewe, wala hatuna shida. Mapenzi yetu yanaendelea. Basi mimi nikamwambia inabidi sasa hivi kazi zako ukafanyie mjini. Yani turudi yote sasa.
Ampeke Uzaramuni mje
Ehe, tuje da. Mganga akauliza sasa mimi nitakuwa nakaa wapi? Wewe si unakaa kwenu? Nikamwambia mimi sikai hata kwetu.
Nimepanga anajiweza.
Mimi nimepanga najiweza. Kwa hiyo twende tukakae kule na kazi zako utafanyia kule. Mganga akasema kwa sababu mimi nimekupenda basi sawa. Haina shida. Twende. Nikamwambia sawa. Si nikarudi naye mjini. Tukawa tunakaa wote, hata wateja nikanamtafutia.
Hapo akaanza kumtafutia na wateja kabisa.
Nikamtafutia wateja ila nikamwambia, so ulichonifanyia mimi na wengine wafanyie hivyo hivyo. Mimi yani nitaua. Ni mimi nitaua tena, waulize kabisa enzio. Yani mimi nikipenda nachanganikiwa. Kwa hiyo sitaki ulichonifanyia mimi na wengine uwafanyie. Kama wanatibia waitibie tu.
Hapo swala Hasani ushaachana nao.
Nakwambia nishamsahau, hata nikutana naye hapo. Yani hata mshipa unichezi. Basi akaniambia sawa, usijali. Kweli tukarudi zetu Dar es Salaam. Wateja kama hivyo mimi naambia yule mtu wangu anatibu sijui nini. Kwa nikamtafutia wateja.
Na alikuwa ni mganga kweli?
Mganga kweli, nakwambia Oda Amina kudanga anamtegemea yeye. Yani sehemu zake anazoenda yani. Na anamtegemea yeye. Yani sio kwamba mganga, sema mganga yule alinielewa. Yani alinielewa, ndio maana akaingiza gia nikuweke dawa, mara nikupake dawa, mara nikuogeshe sijui dawa.
Akatumia tekniki.
Kumbe alinielewa. Na mimi si unajua sina kasoro yoyote.
Huna baya.
Hii sina baya. Ndio hivyo basi ninaishi naye. Maisha anafanyaje yanaendelea.
Ndio.
Wateja namtafutia na penzi paja. Sio nikakutana na Hasani.
Basi kukutana na Hasani. Patamu hapo.
Nikakutana na
Kama movie tumefika kwenye intermission sasa. Huku mganga huku Hasani.
Hasani. Nikakutana na Hasani. Hasani sasa kuniona anaanza kunishobokea.
Hasani yule yule alikukataa siku ile hapa. Akakukana.
Hasani ananishobokea, nakwambia anapita. Mwajuma. Mimi kama sijamsikia naendelea zangu kuondoka mbele. Yeye ananikimbilia, Mwajuma sina kuita wewe. Nikamwambia unasemaje? Unataka nini? Oh bwana Mwajuma, mimi nataka niongee na wewe. Naomba nisikize basi, kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia ongea haraka haraka. Maana na safari zangu nawahi. Oh mimi nakuelewa, maana kila napoenda oh wengine wanakwambia mara unaniumiza.
Kwa hiyo yani wewe mimi tokea nitembee na wewe hujawahi kuniambia hivyo. Nikamwambia kwa hiyo sasa wengine wanasema unawaumiza, ina maana kwangu mimi kubwa yao ndogo.
Kwa hiyo kama kaanza kukudharau.
Ehe, ndo namwambia. Akasema ah, hamna, unajua wewe ndio ulikuwa unanifikisha, mimi sijui wewe nakuelewa, kwa hiyo naomba turudiane. Nikamwambia mimi kurudiana na wewe sitaki, kwa sababu ulinizalilisha. Na ukasema huwezi kuwa na mimi, sijui mimi malaya, sijui mimi nini hivi. Leo hii mimi nirudiane na wewe, mimi siwezi kurudiana na wewe. Ah, hamna bwana, naomba tu nisamee au kanifikiria afu utanipa jibu. Nikamwambia sina hata jibu la kukufikiria. Mimi nishakwambia mimi sikutaki na sasa hivi na mpenzi wangu maisha yanaendelea. Oh, una mpenzi wako gani? Hata kama una mpenzi lakini hakufikishi kama mimi. Anaanza kujitia sasa majivuno sasa. Hawezi kufikisha kama mimi. Mimi ulikuwa unanielewa mpaka ulikuwa unalia. Wewe si ulikuwa unalia wewe? Nikamwambia hata kama nilikuwa nalia, kama nilikuwa nakuektia, wewe utajuaje? Hamna, huwezi kuekti wewe. Wewe ulikuwa unanielewa. Nikamwambia mimi nilikuwa sikuelewi wala nini. Na hata kama nilikuwa nakuelewa lakini zamani nimepata zaidi yako.